Kwanza kabla ya kuzungumzia hiyo moment, katikati hapa nimeona kuna baadhi ya viongozi na wao wanaiga style za engineer. Nimeona katikati hapa kuna viongozi nao wanaiga style za engineer. Kwanza nijiridhishe kabla sijawapa hii kazi vizuri, nijiridhishe na nyie mkatafute hili jambo. Ngoja nijiridhishe hapa. Ipo. Ipo. Kuna kiongozi mmoja juzi kwenye kuigaiga mambo ya engineer hayo kwamba kiongozi yupo karibu na timu, anazungumza na wachezaji, ana motivate na nini. Sio bwana. Kuna kiongozi mmoja juzi ameenda kuzungumza na makocha wake. Fuatilieni hiyo clip kwenye moja ya timu hapa.
Ndio.
Wameitoa sauti.
Ah ah.
Imepostiwa bila sauti. Nimehakikisha ipo hapa. Kuna kiongozi mmoja mkubwa tu wa timu alienda kutembelea timu, kakutana na makocha. Sasa pale si English. Kwa vijana wa digital wakapandisha ya kwanza yenye English. English iliyovunjwa vunjwa. Nielekea wakapigwa mkwala. Baadaye wakaifuta. Mimi niliona wakaifuta. Baadaye wakapandisha wakiwa wamemute sauti. Haina sauti.
Do.
Anawasalimia kibububu.
Eh. Eh.
English imetafutwa haipatikani.
Cha AI. Ah, lakini ilipandishwa ya kwanza ambayo ina sauti.
Ambayo tukaisikia. Comment zikaanza, huyu kiongozi kweli huyu? Maana kocha anaambia, "Hey, welcome." Nini? Fuatilia sana.
Ah, nitafuatilia.
Ipo mpaka leo haijafutwa.
Nitafuatilia.
Wakapandisha ambayo haina sauti. Wanarudi. Wanaongea nini? Ya kwanza ilikuwepo.
Kuna ubaya sasa mtu kuiga, maana mlisema wajifunze.
Sasa basi engineer anakwenda kule anazungumza. Shule lugha imo. Zungumza na wachezaji lugha zote, Kifaransa, Kiingereza, wanakuelewa. Ndio maana huko Yanga huko shehe kuna qualification kwa kwa rais wa Yanga. Sio tu kwa sababu kwenye tawi, kuna qualification za kielimu kwa rais wa Yanga, sio mchezo. Si ndio bwana? Wametoa sauti.
No.
Naona Betha anaangalia hapa. Wametoa sauti. Ipo kibububu, mimi nimeona original yake. Kama wanabisha waambie waeke. Mtaweka dau nyumba yangu mpya nilojenga hapa. Mtakuja, yani ikipandishwa ile video yenye sauti.
Unasema unaweka dau?
Nyumba yangu Kigamboni hapo.
Wapandishe yenye sauti.
Yenye sauti wapandishe. Maana atasema wao kuna mambo ya kiufundi. Hamna ufundi, mmesikia original version yake iliyopandishwa. Kizungu kimevunjwa vunjwa. Watu wakashambulia kwenye comment, ikafutwa ikarudishwa hiyo. Mazoezini fuatilia, kuna kiongozi mmoja anasalimia hivi. Baadaye ikatoa sauti ikawa kama basi ana English hivi.
Eh, ndio.
Jamani, mwacheni engineer, mwacheni jamani. Hamwezi mkakopi kila kitu. Acheni jamani. Yule mtu kashajaliwa. Yaani kopi kopi. Ni shoot hapa, ni shoot hapa kama nasalimia makocha. Basi ongea nao, wanatoa sauti. Sasa unasalimiaje?
Ah, unasikia raha sana.
Nimesikia ile clip, nimesikia raha sana. Sasa bwana, Malawi hali ilikuwa ngumu, wala siwatanie. Na ile clip tulipost ile ni clip ambayo imefanywa editing. Version yake original tutaitumia sisi end of the season kwenye documentary yetu. Ina version